Bakaka na dada, leo mi nitamionyesha tutasumbulia concernant maisha yetu. Na yajua ke muna ma question ya mingi peut mnajiuliza juu ya nini miko hapa bulongo, juu ya nini uko hapa bulongo, juu ya nini una vivre, juu ya nini unaishi, juu ya nini maisha iko hivi, juu ya nini uku nateswa. Mi najua vraiment que ba question ile yote mutakuwa nayo itakuwa répondu, itapata ma réponse yote mu évangile ya Yesu Kristo. Na mu évangile ya Yesu Kristo banasema que avant que tukuye hapa pa budongo, avant que mweye mie tukuye hapa pa budongo, tulikuya tunaishi avant, tulikuwa tunaishi fashi moya. Tulikuwa tunaishi fashi kani? Ilikuwa ni fashi na Mungu. Tulikuwa tuna vivre na Mungu, tulikuwa tuna vivre, hatukuwa na mwili hii tuko nayo, tulikuwa ba esprit ba molimo, tulikuwa tuna vivre na Mungu. Na avant tukuye hapa bulongo, Mungu Baba aonaki que pour que toya to ressemble ye, pour que tukuye sa ye, eza important pour que tozala tozwa ba diplôme lokola ba parents batumaka batoto bafunde masomo pour que barudie na bakuye na ba expérience ya mingi, bakuye na force ya nguvu pour que bakuye sa ba parents. Na Mungu Baba anapenda tukuye sa ye. C'est pour cela alitutuma hapa bulongo pour que tukuye na ba expérience ya mingi, comme tunatumaka batoto yetu baenda masomo, baenda kufunda, pale banaenda kufunda batakuya mbali na mweye, batafunda bintu ya mingi, pe batafunda bintu ya mingi njo barudie après bakuye sa mweye. Mungu Baba atrasaki plan pour que twende fashi moya, na ile fashi tutafunda, tutakuya mbali naye, na après tutarudia kwake, tutakuya saye. Na ile fashi tutapata mwili, tutapata ya mwili, tutakuya saye. Na shi bote tulishikiaka le plan na tulishikiaka furaha sana. Et après tulikuya hapa bulongo, après hapa tunakuwa pa bulongo, tunazalika pa bulongo. Shi kila muntu eko nazalika hapa bulongo anapata mwili. Na kila mtoto anazalika, kila mtu anazalika hapa bulongo, maisha yake ilianzaka avant, alianza zamani kwa Mungu. Après maisha yake kuna continuer tina hapa bulongo, muntu azo shi bote tunapata ba expérience ya mingi hapa bulongo. Na Mungu Baba anapenda que tupate ba expérience, na bali ile ma expérience ile tutapata ma expérience kutoka mbali naye. Mais anasema mu ma écriture, anasema même si muko mbali na mie, munatembea kwa macho hapana, munatembea na macho hapana, mais munatembea na imani. Na hii imani tunatembea iko natupermettre après turudie kwake. Tunaona ke imani eza important na maisha yetu. Eza hasard te, eza hasard te, soit par hasard te tuko hapa bulongo. Na mionyesha ke bintu byote bilikuya tracé kwa Mungu. Mungu alitrace plan pour que tukuye hapa tupate joie, pour que après turudie kwake. Hapa bulongo tutapata ba expérience ya mingi, tutakuwa na famille, tutapata ba amis, tutapata bintu ya mingi hapa bulongo. Na il faut tu vivre ba commandement na yake, il faut tutembee munjia ya kweli. Na ile njia ya kweli ni évangile ya Jésus Christ anatupatia. Évangile ya Jésus Christ itatuaider pour que turudie kwake kwa Mungu.
Na mi témoigner, na témoigner que Mungu anatupenda sana, na témoigner que Mungu anapenda que turudie kwake, na hii maisha eza na but. Na hii but pour que juu ya nini tuko hapa bulongo iko ni juu tupate ba expérience pour que tufunde masomo hapa bulongo, pour que tufunde bintu ya mingi, tupate ma expérience ya mingi, tutembee muukweli. Après kutembea muukweli, tutarudia kwake. Na après kufa haina mwisho, maisha itaendelea. Mungu anatupenda sana, anatupenda, anapenda que même après lufu tuta fufuka. Après kufufuka batatujuger na tutarudia kwake. Na jua que Mungu anatupenda sana, na kama tunafuata macommandement yake tutapata un jour vie éternelle, tutakuya saye. Na miinvite po prier, na miinvite pour que bo prier, bo tuna si oyo minatukia biloko na bintu yote natukia kumionyesha si kani ya bya kweli. Nayebi que maisha yetu eza tellement important. Nayebi que najua que Mungu anatupenda sana, anapenda pour que turudie kwake. Nasema biloko, nasema bintu byote na jina ya Yesu Kristo, amen.